Mtazamaji wa Boxing Safari popote unaponitizama, tupo maeneo ya Kingo Street kama nilivyoelekezwa huku maeneo ya Morogoro. Nimemfuata Ally Msambaa baada ya kumsikiliza Osama Arabi Korosho ambaye amekita kambi yake kutokea Mtwara hadi Manzese Sifa Boxing pale kwa kina Pialali, mradi aweze kupata ujuzi aje kumpiku Ally Msambaa. Nipo naye hapa Ally Msambaa, bila shaka taarifa ameshazisikia. Inakuwaje kwanza?
Shwari blaza, vipi?
Show chaka mchaka, usio naona ile tagi ubavu mtaani kwako.
Sho sho. Chaka mchaka huyo. Kama vibe kama unavyoliona, wana hamu ya mechi sababu walikuwa wanategemea, walikuwa na hamu ya kuniona napigana kwa mara nyingine, na mechi imepatikana, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Wakenea hapo.
Na kingine namshukuru Meja Semunyu kwa kuniamini na kunipatia fight, na ninaamini nitaenda kumuonyesha kitu ambacho nahisi itakuwa kama surprise kwake. Na kwa Mama Samia, mimi inabidi tu nimshukuru Mama Samia kwa sababu ndo mama yetu na ndo kila kitu Tanzania hii, hamna kama mama.
Ngoja, ngoja tusende mbele kabla hatujamaliza nyuma. Ally Msambaa, mtu akiingia kwenye ule mtandao wa kurekodi ama za kuhifadhi takwimu za mabondia, mimi naona kuna mechi mbili. Nini ambacho kipo nyuma ya pazia mpaka hivi sasa una mechi mbili tu,
Kikweli ni jambo la kusikitisha sana kutokana nimepambana fight karibia tatu, ila mapromota wamefanya ujanja, hawajaziweka katika box lake.
alafu zote umepoteza ambazo tunaziona pale?
Zote nimeshinda. Yaani kwa fight ambazo zipo nje ya box lake ni fight ambazo nimeshinda, ila ambazo naziona hapo ni fight za zamani ambazo nilikuwa naanza kupanda katika ringi za zamani sana. Ile distortion wave zimekuwa zimewekwa zile ambazo nimepoteza kwa pointi, ila zile ambazo nimeshinda hawajaziweka.
So nadhani kwa nini zile ambazo umepoteza wamekuwekea, zile ambazo umeshinda hawajakuwekea?
Mi naamini supporter kwangu ni ndogo sana, na ndio maana hivyo vitu havijawekwa katika fight, haziwekwa katika box lake kutokana na supporter.
Kwa hiyo hao wote watu wote ambao wanakuzunguka hapa ni kama mapovu, wana mchango ile.
Yaani kwa hawa, yani ni kama mashabiki. Si unajua mashabiki, unaweza ukaja ukamuelezea hawezi kuelewa. Yeye ana furaha yake, ukishakuwa kwenye lingi umefanya vizuri ndo atakupenda. Ila ukifanya vibaya ndo wengine watakukatia tamaa, wengine wataenda kukupa support.
Sasa hivi tunaelekea HOMA ya SGR, pambano kubwa kabisa dhidi ya Osama Arabi Korosho. Unamfahamu kwanza?
Osama Arabi sio bondia mgeni kwangu, namfuatilia na ni mtu ambaye ni mzuri, sio mbaya, ni mzuri, ila mimi naamini atakayefanya mistake ndo ambaye atakaye poteza pambano. Pambano hilo kwangu mimi naliona kama la kawaida, sio pambano kubwa kivile. Mimi kwangu naliona la kawaida kutokana ni pambano ambalo naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu anaenda kupigika.
Inshallah.
Aenda kupigika, wanajua mfumo wake, arudi nyuma.
Yaani sisi tunaitwa Mako Dinda, Mako Stamina, mlingoti chuma, bendera.
Mwanangu tunapiga 442. Marco Stamina. Bendera chuma wanangu.
Kwa hiyo naamini sisi tunampokea atakapokuja. Yaani sisi jinsi atakavyokuja katika ring ndio tutakavyompokea hivyo hivyo.
Amecheza mechi tatu naye amepoteza mbili, ameshinda moja. Uone kwamba atataka aongezee kule ambako ameshinda ili mradi takwimu iongezeke kwa upande wa positive.
Yaani kwa upande wake lazima afikirie hivyo, ila amwambie ni kazi ngumu kwa Ally Msambaa, kwa sababu Ally Msambaa anahitaji matokeo yaliyokuwa sahihi kama Mama Samia anavyofanya vitu vilivyokuwa sahihi.
Vipi Ally Msambaa? Na kwa nini Ally Msambaa? Kweli kuna usambaa ndani yako ama ile ndo majina tu ya kistreet?
Si unajua hapa mimi nimekulia Morogoro, ila kuzaliwa nimezaliwa Tanga, Lushoto.
Kaja kwa Waruguru.
Waja leo waondoka leo.
Nimezaliwa Tanga, wilaya Lushoto, jimbo la Bumbuli, sehemu moja inaitwa Mgwashi ndio nilipozaliwa.
Mwanangu umekuja itaonyesha
Maisha yangu, ukuzi wangu wote nimekuja kukulia Morogoro, nimekuja kutafuta maisha. Kwa hiyo nawapa salamu ndugu zangu waliopo Tanga kwa mwanao bado nipo napambana.
Unawaambia nini sasa watoto wa Tanga kuelekea HOMA ya SGR, pambano kubwa kabisa. Ilikuwa na lengo tu la kuunga mkono juhudi za Mama Samia.
Yaani kwa watu wa Tanga, wilaya Lushoto, Tanga mjini na vitongoji vyote na wilaya zote zilizopo Tanga, naamini wana hamu ya kuniona nikiwa ndani ya Azam TV kama alivyoniamini Meja Semunyu kwenda kufanya kitu ambacho kilichokuwepo kizuri, niweze kumsurprise Meja Semunyu. Na kwa watu wa Tanga niwaambie tu, mimi bwana sasa hivi nina spidi kama ya SGR, kwa sababu SGR Mama Samia kafikiria mbali sana. Yaani kipindi ambacho naanza kufanya mazoezi mwanzoni kabisa 2012 nilikuwa natamani spidi kama ya SGR.
Na sasa hivi Mama Samia yani kama kaja kuamkia kwenye ndoto zangu kuwa na spidi hii.
Mwambie Osama apande hiyo hiyo kwanza apate mfano.
Kwa hiyo naenda kumwakilisha Mama Samia.
Shamwambia.
Yani spidi ya ngumi zangu itakuwa kama SGR. Da Moro nusu saa tupo pale, unafanya mazoezi unarudi. Kwa hiyo
Anakutizama hapo Koroshi, kwa kumalizia unamwambia nini bwana Osama Arabi?
Osama, oya, sisi watu wa Morogoro hatunaga mambo mengi. Yaani sisi tunaitwa show show, mlingoti chuma bendera chuma.
Umeua, umeua njia hao wote wakae Morogoro peke yako umeua baba.
Sisi mwanangu tutakupokea utakapokuja, na utakuja kwa shangwe naamini, ila utarudi kimya kimya.
Mako Stamina. Inshallah.
Mungu akipenda siku ifike, tunaisubiria kwa hamu, na kama unavyoona taji lipo kama lote. Kazi kazi wanangu, oya oya, aina kakwambia na oya, sisi tunasebenza, oya, sisi tunasebenza. Oya, tumpige raundi ya ngapi wanangu?
Ya nne tu mwanangu, ya nne.
Oya,
Ya nne, sasa tunapanda nne tu.
raundi ya 4.
Ya nne. Ya nne. Ya nne.
Oya,
Ya nne imepita.
hizo ni dua zishafika kwa Allah. Oya, sisi tunaenda kutekeleza tu, ila zishafika kwa Allah.
Inshallah. Allahumma amin.
Oya, kazi unayo.
Na mtazamaji wa Boxing Safari, ni ALLY Msambaa kutokea King Street Morogoro hapa, ambapo kwa namna moja ama nyingine amesema ndoto yake tangu awali anaanza ngumi 2012 alikuwa ana spidi kama ya SGR, lakini Mama Samia ameweza kusikia kilio chake ambacho kipo kwenye ndoto yake na ameleta usafiri wenye spidi kubwa kama ilivyo spidi yake za ngumi kwenye ulingo. Mimi naitwa Hamadi Kombo. Haya ambayo ameyasema, tukutane tarehe 26 Oktoba 2024 tujue kwamba yaliyomo yamo. Bye bye.